Hakuna mabarabara, lakini maservice wanatuambia kuwa barabara iko pale. Na hivi d'ailleurs tutaenda na société civile lundi kwenda kuangalia ile barabara. Mais pamoja na hiyo kuko mikataba kidogo kidogo yenye ilipaswa kwanza kufanyika, na ile ndio tunaangalia na maservice sécurité, maservice technique na mairie, tutaangalia namna gani kutengeneza ile dossier juu ya kuomba désaffectation ya hii terrain. Dans l'entretemps, sasa vile niwaambia, tungali tutaenda sur terrain kuangalia nini tutafanya, parce que ile terrain iko mu domaine public de l'État, na kutoka ingie mu privé kunakuwa kile wanaita désaffectation, na yote tulizungumzia na dossier iko préparé kwa ajili kufikiria kwa ile lengo. Mais pour le moment na pese wa raia wakaji wenye wako pembeni ya terrain, hakuna nyumba itabomolewa, parce que ile njo shida moya yenye iko pale. Pendant que tuna évolué na processus légal, mais aussi na bagarantir hakutakuwa nyumba yenye itabomolewa. Na nitakutana lundi, nitakutana na wakaaji wa ile kando kando, nao tutakutana nao tuzungumze pamoja.
Labda neno.
Na labda kuhusiana na suala la umedokeza hapo kwamba mafuriko yanaathiri sana raia wengi wa mji wa Baraka wenye kujenga pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Na kweli ukiangalia wananchi wengi kwa sasa hawana makao, na wewe hivi karibuni umechaguliwa, umeteuliwa kuwa moja wa viongozi nchini Kongo anayehusika na mambo kama na hayo. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hali ya wananchi ambao umewakuta katika jiji la Baraka au katika eneo lote la ziwa Tanganyika humo ambao.
Asante monsieur le journaliste. Nirudie kwanza kidogo mbele ya kujibu. Nilipenda kuongezea kwamba nilikuya pia na watu wanaangalia école ya cadastre, masomo ya cadastre, na zani ni mwe mnasemaka eutu waebwa watu dila wenu. Kitu ya kwanza nitafanya na ya muhimu ya kusaidia vijana wetu ni kutia masomo ya cadastre hapa kwetu. Mwaka kesho kama Mungu anasaidia tutatia ile masomo, na avantage yenye iko pale, wale ambao watamaliza ile masomo directement nitafanya nguvu wakuwe engagés ku cadastre. Ile inapaswa mwe vijana, inapaswa mwe journaliste mujue ile. Ya pili ni kusema kama niko na école privée yangu, Complexe Scolaire Jérémie, itaanza ma section donc maternelle, primaire, secondaire na humanité, itaanza mwaka kesho. Ndakuwa kuangalia aussi namna gani ya ile masomo itaanza hapa. Iko 9 section, ma section presque zote zitakuwa pale na iko reconnu par l'État congolais. Ili nayo ni mchango wangu kidogo kwa ajili ya maendeleo ya Baraka au ya Fizi en général. Mena kuhusu wale waanga ambao walipata problème ya maji, na maji ingali inaendelea selon mainformation tuko nayo. En fait sikuya principalement hili, lakini comme niko pale tuliangalia na tutaangalia pamoja na conseil de sécurité na mairie na ma service technique, tuanze kwanza processus ya kucaser wamoja. En tout cas niliplaider ile na tunakubaliana ya kwamba kutakuwa fasi wamoja wamoja watapewa kwa ajili ya kutoka mwili situation yenye weko mwa. Mais niko naenda kuangalia na wakubwa un programme général kuanza Moba bord lake yote mpaka Uvira. Déjà Uvira nikutana maire, tulifanya une séance de travail, kuko nécessité ya kuétendre ville ya Uvira ile tushakubaliana nao biko bana monter projet na tutaenda nayo kwa ajili ya kufanya plaidoyer, na zani ni vile tunakuwa nayo.
Na kuhusiana na mradi wa Lotisuma ambao unaendeshwa kwenye maeneo ya Mongemonge, Kachungwe, Kimanga na kadhalika, hiyo pia inakuwa na mvutano kidogo kati ya mashirika ambayo yanatekeleza huo mradi pamoja na baadhi ya wananchi. Umekuja akiwa katika ile attribution yako, sijui hiyo pia unasemaje kulihusu, ambassadeur?
Oui, effectivement tunakuya juu ya ile mradi, mais maneno tulisikia na yenye mie sinawambia kama tunatoka kufanya réunion na wakapita hapa na wa chef de village, maneno tulisikia kumtandao na ni mojawapo ya kutuma mimi nikuwe, lakini vile tunasema hapa antuka hakuna utofauti sana, hakuna kupingana, wote wanakubali ma village zetu, bon, entre guillemets village zetu zikatiwe zikuwe loti. Ce qui est vrai, kote kwenye kuko lotissement akukosake tuma problème kidogo kidogo, na ndio ile tuko tunatengeneza hivi. Niko hapa, niko naenda Kachungu kukutana na raia ha? Monge Monge, kukutana na raia wa Monge Monge, na tutazungumza vizuri. Problème aussi ni manque d'information, manque d'information, na wale wako nje nao peut-être hawana information, parce que nani ataniambia mi nilipata neema ya kwenda partout, États-Unis, Canada, Europe. Nani ule atakuwa kuniambia kama pale kwenye iko hakuna barabara ama barabara haina maana? Kila vile yenye viko mwayo kuko mabarabara, ni vile paske kuko mabarabara. Sasa utakatala juu ya nini? Je crois que ilikuwa aussi manque d'information, na mweye ba journaliste na mweye abutafute ma information, ndio batu banaishi vile tu na mahabari ya bongo, lakini sur terrain hakuna kitu. Ungeliuliza, uulize kwanza kama kapita viko pale, mfanye interview nao wawaambie ni vizuri.
Ndio. Na labda kwa kumaliza, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wananchi wa Baraka Fizi, balozi wa amani?
Ujumbe ni kusema kama sabi nisema tunashukuru kwanza kwa maombi yao, waendelee kutusaidia kwa maombi kwa hii kazi ingine tunapewa na serikali ama kwa hii ngazi tunapanda. Tungali vraiment na besoin ya maombi yao. Ya pili ni kusema tukubali mijini vijiji vyetu vikatiwe kukwe mabarabara, kikue loti, juu ile ndio inaonesha maendeleo.
Nakushukuru sana.
Asante, na mimi nawashukuru.